Mtazamaji, serikali ya kitaifa imepewa wito wa machangamoto kuhakikisha kwamba inashughulikia watoto wa kuranda mitaani maarufu chokora kwa kupata vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa wanapotimu umri wa miaka 18 ili watambuliwe kama Wakenya na kushiriki katika mazoezi mengine muhimu nchini kama vile kupiga kura.
Kulingana na baadhi ya wahisani wa kushughulikia maslahi ya watoto wa kurandaranda mjini, idadi kubwa ya watoto hao hukosa nafasi ya kupata vitambulisho kutokana na masharti yaliyowekwa na hatimaye wanaishi maisha ya kuteseka au kuangaishwa na serikali. Wakiongozwa na aliyekuwa afisa wa polisi kaunti ya Busia Doris Wako, ambaye kwa sasa ni mmiliki wa makao ya watoto wa kurandaranda mtaani eneo la Mundika, wamesema kwa licha ya wahisani kulea watoto hao hadi umri wa kuwa watu wazima, wengi wanakosa vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho na kulazimika kurejea katika maisha ya kuombaomba.
Hawa watoto wengi wako primary school na wanahitaji birth certificate. Birth certificate kwa sababu wanasoma, wengi wako class 3 na class 4. Kuna mtihani ambayo wamefanya hata birth certificate wamekosa. Sheria ambayo wameweka ni sheria kali sana ambayo inafanya mtoto anakosa haki yake na sio kupenda kwake kuwa street. Ningeomba sana serikali iweke mikakati ya hawa watoto ambao wako street, watoto ambao hawana roots, waweze kupata ID na birth certificate.
Wanahitaji kuwa na kitambulisho ambacho kila mwanakenya anahitaji kukuwa nacho akihitimu miaka.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Samuel Karanja ambaye ni mmoja wa wazazi wa watoto wanaojifunza wanamitindo Busia, yani Gorgeous and Cool, ambaye amesema kwa idadi kubwa ya watoto wa kurandaranda mtaani hukosa fursa ya kufanikiwa maishani kwa kuwa hawana chochote cha kujitambulisha kama raia wa Kenya.
Ningeomba wavae viatu vya watoto hawa, ya kwamba mtoto huyu hajui mzazi wake na yeye hana stakabadhi za birth certificate na stakabadhi zingine. Avae viatu vya watoto hawa, ajiulize mtoto huyu jinsi ya kupata kitambulisho ni kwa njia gani. Ukihitimu miaka fulani, miaka 18, hufai kutembea bila kitambulisho. Mtoto huyu amepata matumaini ubali huu ambao amefika, na sasa hivi kama yule ambaye anaomba ya kwamba nafaa kununuliwa pikipiki, ukweli ni ya kwamba hawezi tembea barabara hii bila hizo vitu. Hivyo naona ya kwamba bila kitambulisho hiki mtoto huyu matumaini yake yanadidimia sana, na hivyo inataka kumrudisha kule alikotoka, na hatungetaka awe na mawazo kama hayo.
Wakati huo huo, wanamitindo hao wametoa ufadhili wa vyakula, mavazi na kutangamana na watoto wa kurandaranda mtaani katika boma la Doris Wako eneo la Mundika ili kuwezesha kupata fursa ya kusherehekea wakati huu wa msimu wa Krismasi.
Sisi kama wazazi wa watoto hawa Gorgeous and Cool tumeshikana, si ati ya kwamba tuko na mingi, lakini kidogo, kila mzazi ameingia kwa mfuko wake na kutoa kidogo, tukaleta pamoja na tuje tutie tabasamu katika nyuso zao. Hivyo tumewaletea baadhi ya vitu, chakula na mavazi. Tumenunua gunia ya mahindi, ya maharage, mchele, tuko na unga ya chapati, tuko na mafuta ya kupikia, tuna biskiti na juice, na pia tuna mavazi ambayo tumetoa nyumbani kwetu na zingine tumenunua kuwaletea ili tuweze kuwafurahisha msimu huu wa Krismasi.
Baadhi ya wanamitindo wakiongozwa na Precious Karanja na Sorita Nafula wametoa changamoto kwa jamii kujitokeza na kusherekea na watoto hao.
Majina naitwa Precious Karanja, one of the supermodels from Gorgeous and Cool. We have come here to give those who are in need from street children. We have come to give them and share love and joy with them. We have bring biscuits, juice, flour, and many others.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru kwamba ni taarifa ambayo imeshughulikiwa na mwanahabari wetu Robert Malala. Sina.